Crazy Rocket now available on PMBet.
Naitwa Masuma Fazal, ni director founder of Dar es Salaam Soccer Academy. Tumeanza hii academy imekuwa kama mwaka 3.5. Tunachezesha watoto kutoka mwaka 3 mpaka mwaka 21. Tunaondoka hapo airport, tunaondoka tunaenda Chipukizi International Tournament inachezeka Arusha. And mwaka hii tumeenda na category mbili, under 17 na under 15. Watoto wetu alhamdulillah wana perform vizuri. Under 17 tayari wako Arusha sasa hivi wanacheza. Na mimi nimerudi kuwapokea hawa under 15, naenda nao. Under 17 sasa hivi kesho watacheza semi final. So alhamdulillah tunajaribu tupambane. Concept yetu ni kuwafundisha watoto mpira, watoto aina wote. Kila mtu akipenda hiyo sport tunawafundisha hiyo, na tunajaribu waende kwenye potential yao, tufike sehemu waweze kupambana na pambana internationally pia. Tunashukuru pia kwa wazazi kwa support yao, na tunashukuru na pia kwa TFF kwa support, na tunashukuru na kwa Chipukizi International Tournament na hizi tournament zingine zinatokea kutupa hizi nafasi kuonesha vitu zetu kwenye platform. Asanteni.
Mmejiandaje kwenda kushiriki Chipukizi Cup Arusha mwaka huu?
Tumejiandaa, tulikuwa nafanya extra training. Kwanza hao watoto wamechaguliwa, tunakuwa na selection. Of course watoto wote tunawafundisha, but kila mtoto anakuwa ana bidii zake na kuna sehemu anaweza kupambana. Na hizi tournaments zinakuwaga zipo challenging sana, so tunajaribu, tunakuwa na selection. So tumewaandaa vizuri, sasa tunawachia na watoto na Mungu, inshallah tufanyikiwe vizuri.
Kuna mtu ambaye anatazama video hii anatamani kuwa kumleta kijana wake au mtoto wake DSM Soccer Academy, labda ungemwambia mnapatikana wapi na kuna utaratibu gani wa kuwapata vijana kuja kujiunga na DSM Soccer Academy?
Tupo Masaki, tupo Upanga, tunapatikana Green Sports Park, but tuna Instagram page yetu Dar es Salaam Soccer Academy, DSM Soccer Academy. Wanaweza watumie message na watatumiwa ratiba yote ya kujoin, na nafasi kama itapatikana, of course wanakaribishwa.
Kwanza wananiita Kocha Musa, kocha msaidizi under 15, kocha msaidizi under 15. Sisi kama DSA, Dar es Salaam Soccer Academy, tunakuza vipaji cha kwanza. Cha pili tunawasaidia kufika juu. So kwenda Chipukizi tunaenda kujitayarisha future yetu itakuwaje. Tunaenda kutry vitu tumepatia hao watoto kwa ajili yao wajifundishe kwenda mbele.
Kwa hiyo mnakwenda wapi? Mnasafiri mnaenda?
Tunasafiri tunaenda Arusha. Kesho ndio tuko na game yetu ya kwanza asubuhi saa 4, lakini tutacheza Kafue Celtics kutoka Zambia. Lakini kitu yetu winning ni kitu kingine, lakini kucheza kama timu na kujifundisha ndio kitu zaidi tunahitaji kutoka kwa hawa wa vijana wetu.
Tuambie mmejiandaje sasa kwenda kwenye mashindano huko Arusha?
Tumecheza friendly matches nyingi. On the road to Chipukizi tumecheza friendly match kama 8, wamepigwa 2, wamedraw 3, zingine wame win, lakini hiyo ilikuwa inatusaidia kujitayarisha kuwaona wako ready. Sisi kwenda Arusha Chipukizi Cup, hii ndio mwaka wetu wa pili. Last year tulipiga kwenye quarter final, main cup. Mwaka huu tunataka tufanye sana tufike final.
Kuna ugumu, itakuwa hard kiasi gani kuattain hayo malengo yenu?
Unajua kila mwaka kila timu inakuja kama imejitayarisha kivyake. Sasa sisi tunaenda weka kitu yote tumetayarisha kushinda last year. Tunataka tufike mbali. Hiyo ndio niseme hiyo ndio aim yetu.
Aim yetu ndio kufika mbali. That's why unaona nakwambia tunataka tufanye vizuri zaidi kushinda last year.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na kwa majina naitwa Ibrahim.
Bwana, unajisikiaje kuwa kucheza kupata mafunzo ya mpira hapa DSM Soccer Academy?
Mi nipo tayari mwenyewe na nadhani timu yangu pia ipo tayari na nasubiria kupata ushindi.
Mnaenda Chipukizi Cup Arusha, kama wachezaji mmejiandaa?
Tumefanya mazoezi sana, mechi tumefanya sana, tupo tayari na nataka mechi za kwanza miwili.
Msimu uliopita kocha anasema mtolewa robo finali, msimu huu mnataka mfike wapi?
Nataka kusogea mbele kwa wapi tumetoka wiki ya jana, mwaka jana.
Vipi maandalizi sasa kwenu nyinyi?
Tupo tayari yani kwa akili na hadi kwa mazoezi, tupo tayari maeneo zote.
Vipi maisha kwenye DSM Soccer Academy?
Maisha ipo safi, makocha wapo vizuri, wote wanatusaidia.
Mambo yanakwenda vizuri?
Ndio.
Mmejiandaa vizuri?
Center mid kati, center mid kati.
Asante. Wewe unafuatilia ligi ya Tanzania?
Ndio.
Mlinzi gani wa kati ambaye unamtaka?
Aucho.
Eh?
Aucho.
Ndio mchezaji wake mchezaji wako nani?
Ndio.
Vipi soka la nje au timu za Ulaya unafuatilia?
Ndio.
Mchezaji gani unayemkubali?
Rodri. Rodri wa Man City.
Ukishakuwa mtu mzima unatamani kuwa kama nani?
Na tena ni kama Rodri.
Unatamani kuwa kama nani?
Ndio.
Bwana, hongera na kila la heri.
Asante.